Baada ya kukamata zaidi ya tani 6 za mchele kule Mkokotoni, leo katika kisiwa cha Uzi, kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kimefanikiwa kukamata zaidi ya lita 8,000 za mafuta ya diesel ambayo yalikuwa yamehifadhiwa ndani ya nyumba kinyume na utaratibu wa sheria. Sasa tumsikilize Luteni Mlingi Magangabwire anaeleza tukio hilo.
Gabwire ambaye ni operation officer kamandi yetu ya kusini ya KMKM. Majira ya jana sasa mchana nilipata taarifa kwamba kuna boti imetoka Uzi kufuata mafuta Dar es Salaam nani kwenye meli, na niliendelea kuwasiliana na mtoza siri wangu mpaka jana saa 6 mchana akaniambia ile boti inakuja sasa, inakuja, lakini maji yalikuwa yametoka. Kwa hiyo walidelay kule baharini. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwasiliana mpaka saa 10 jioni akaniambia mzigo wameshashusha. Kwa hiyo na mimi nikatoka mjini nikaja nikapita kambini nikapata askari na tukaja. Bahati nzuri nikaja kuangalia mahali mzigo ulipokuwa. Kwa hiyo mzigo uliingia katika kisiwa hiki cha Uzi majira ya kuanzia saa 8 mpaka saa 9 na ulihifadhiwa sehemu mbili. Sehemu moja liko pango liko hapo nyuma ambalo walihifadhi madumu ya lita 250, madumu 20. Na katika eneo hili tulilosimama alihifadhi madumu yenye ujazo wa lita 50 na lita 35, madumu 95.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid alifika katika kisiwa cha Uzi na kutoa maoni yake pamoja na kuwapa elimu wananchi wa kisiwa hicho juu ya ukamataji pamoja na kuvusha magendo.
Mimi naitwa Rashid Hadidi Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Asubuhi nimepata taarifa kutoka kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu. Wamenipa taarifa kwamba kuna bidhaa imekamatwa, bidhaa ya mafuta ya petroli na diesel katika maeneo ya Uzi, kisiwa cha Uzi, na nimekuja kweli nimeiona, na askari wetu walikuwa wako doria kawaida. Kama kawaida yetu katika mkoa huu tunaendelea kufanya doria ya mara kwa mara ili kuona hali iko salama. Si suala hili tu la magendo ya mafuta, magendo ya mambo mengine, lakini hata suala la ulinzi wa salama katika mkoa tunaendelea kuhakikisha kwamba uko salama na tunaendelea kufanya doria siku hadi siku. Lakini kwa bahati leo katika doria hiyo ya kawaida vijana wetu wamemkamata Bwana Abdalla Ali akifanya shughuli hii ya magendo ya karafuu, magendo ya mafuta ya petroli na diesel. Na baada ya kuhakikisha tumegundua kwamba zaidi ya lita 3,000 zimekamatwa na zimewekwa katika maeneo ambayo sio rasmi. La kusikitisha ni kuona kwamba kisiwa hichi cha Uzi kinatumiwa kwa shughuli za magendo ambayo wanapitisha vifaa pa bandari ambayo sio rasmi, ni bandari bubu. Baada ya kumhoji mhusika tumeona kwamba zile bandari ambazo ziko rasmi, mfano Maruhubi, Mtoni, wameshindwa kuzitumia, hatima yake wanatumia bandari hizi, na mafuta haya hayana vielelezo yoyote. Kwa maana hiyo, na viagiza vyombo vya ulinzi vya usalama vinashughulikia masuala haya, wamchukulia hatua zinazostahiki.
Naibu wa Sheha Shehia ya Uzi naye alikuwa na maoni machache ya kueleza wananchi wa kisiwa hicho kufuatia kadhia hiyo ambayo inaonekana ni hatari kwa kisiwa hicho.
Jina naitwa Salama Mwijangao Abdallah, natokea shehe ya Uzi. Mimi ni naibu wa sheha wa kijiji hichi cha Uzi. Kwa hiyo ili tukio lilotokea leo hata sie wananchi hatukulifurahia, na ndio maana kuna wananchi walipoliona moja kwa moja wakatoa taarifa kwenye vyombo husika. Kwa hiyo tunasema watu wa Uzi tusikubali kushikwa mikono tukashawishiwa ukaingia mzigo katika kisiwa chetu cha Uzi, kwa sababu hii ni hali ya hatari. Kama laiti ingelitokea hatari hapa, pengeripuka maji yashajaa, tungekuwa jinsi kijiji cha Uzi tungekuwa tushafariki. Kwa hiyo jamani, mtu yoyote atakayeliona suala hili linafanyika asilifumbie macho, apige simu Kupiga simu ipo bure. Akiona sina namba za simu basi atufate sisi masheha na manaibu wake ili tukutoe taarifa katika kijiji chetu hichi cha Uzi.
Naitwa Fadhil Hamis Juma, ni mjumbe wa Sheha pamoja ni mwananchi wa kisiwa hichi cha Uzi. Kwa kweli hili swala lilotokea sio zuri kwa serikali, kwa jamii, hata ni hatari kwa maisha yetu, kwa sababu mafuta ni kitu kibaya sana. Kama kinaleta athari ya kuripuka ni hatari kubwa mno, na wananchi wote watakuwa hawana pa kukimbilia, ila ni hatari. Vile vile serikali inaweza ikakosa mapato kwa masuala kama haya, kwa vile serikali imeweka bandari huru za kutumia masuala haya. Tunawaomba wahusika na biashara hizi tayari watumie bandari.
Mafuta haya yalikuwa yanashutumiwa kutaka kusafirishwa kwa njia ya magendo ambayo yanamilikiwa na Bwana Abdalla Ali Salum, mkazi wa Bububu.
Mkazi wa Bububu. Mafuta nimeleta hapo kutokana na bunkering ambayo nimechukua kwenye meli yangu ya meli Nase iko bandarini hapo. Kwa hiyo nikaileta hapa kwa niaba kwamba ni mazingira ambayo naweza nikauza ama kwa sababu nilikuwa jamaa wale watu wa meli wana mabaharia wanajaribu kuchukua ule mzigo. Kwa nilivyouona uko pale mazingira yale, nikatoa kidogo kwenye hiyo meli ya Inase.
Kutoka makao makuu ya KMKM Kamandi ya Kusini, mimi ni Ahmad Ali. Habari picha KMKM Online TV.